Wanafamilia na wengine wote. Mimi nimewiwa kuja hapa kama kundi la kwanza aliloanza nalo kulea mwaka 1962 tulipotoka Rutabo tukaja hapa Rubya, wengine katika darasa la 8 na wengine waliokuwa wametutangulia. Hapo ndipo alipoanza ulezi. Alikuwa mkali kidogo, akitufinya tulifanya vibaya, na lakini akionyesha kila mara upendo. Mimi mpaka katika uzee wake nilikuwa bado namtania. Bahati mbaya mimi sio mjukuu, ningekuwa mjukuu leo ningecheza ngoma, lakini mimi ni mtoto. Nilikuwa namtania kwa sababu katika shule yangu, katika maisha yangu ya shule, ni Father Goti pekee aliyenipiga. Alinipiga viboko vitatu mwaka 1962, na kila nilipokuwa namuona nilikuwa namkumbusha, tunacheka, tunafurahi. Alinipiga kwa haki, mimi pamoja na pacha wangu Father Gaudiosi alikuta tunavingirishana hapo uwanjani tunapigana, akatuita, tukapatana, tukaenda kusema uongo. Hakutuuliza swali, lala chini, 1 2 3, 1 2 3, tukaondoka tunacheka, kwa sababu alikuwa anapiga kidogo. Hivyo mpaka nafariki nilimkumbusha hilo. Hivyo yeye amekuwa mlezi maisha yake makubwa na amewalea wengi. Alikuwa mtu wa ibada, hasa kwa moyo mtakatifu wa Yesu. Nakumbuka hata wakati yuko Kibire, kila nilipokwenda alikuwa ananipa maandishi yake niyasome, na kweli mengine niliyasoma, na mimi nimefarijika na kujifunza mambo mengi juu ya moyo mtakatifu wa Yesu kutokana na maandishi yake. Na alipenda sana utume. Nakumbuka hata baada ya kuja St. Oscar nikiwa msimamizi wa kitume, kila nilipokuja ananiambia barua yangu iko wapi niende kuendelea kuhudumia watu, hata kama nakaa parokiani na wasikiliza tu, nasema nitaileta. Bahati mbaya sikuileta, lakini kwa sababu alihitajika apumzike. Napenda kutoa shukrani kwako Baba Askofu, nikianza na Baba Askofu Desiderius Rwoma na wewe Baba Jovitus na Chote kwa kumtunza katika uzee wake, na amepata bahati kupata uzee uliotukuka. Hivyo leo sio wakati wa kulia, ni wakati wa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hii aliyotupa kwa miaka 96. Mimi yangu niliyofikia naona inaanza kuwa nzito, lakini 96 sio mchezo. Hivyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa umri huo. Nizidi kuongea kuungana na wengine kuwashukuru masista wa Bikira Maria mama wa msaada wa daima ambao waliwalea wakamsikiliza, mwisho wakawa wajukuu wakamtania kila wakati, lakini hasa kwa namna ya pekee kwa kumtunza. Nilifurahi sana mlipomtunza Baba Askofu Nestori Timanywa, baba yenu na mwanzilishi wenu. Mmemtunza Baba Godfrey Kamala ambaye amekuwa ni mlezi wenu, na sasa mnaye Baba Askofu Desiderius Rwoma. Huenda na mimi niko kwenye msururu huo, sijui nikija hapo Rubya au pale Kagondo, itategemea siku zikifika askofu atanipeleka wapi nikishindwa pale. Hivyo kwa kweli napenda kutoa shukrani kubwa sana, na ilipendeza kukuta pale wanamlea, sio kwamba walikuwa wanamtunza, walikuwa wanamlea, wanamtania kama wajukuu, wanacheza naye, naye anacheka tu, anacheka tu, anafurahi. Hivyo amemaliza maisha yake akifurahi kwa sababu yenu. Asante sana na Mungu awabariki. Tuendelee kumwombea baba yetu, babu yetu katika safari hii ya mwisho, ili kwa kazi nyingi na nzuri aliyoifanya Mungu ampe raha ya milele. Raha ya milele kumbe Bwana apumzike kwa amani.
Karibu Baba Askofu Almachius Vincent Rweyongeza wa Jimbo la Karagwe.
Mhashamu Jovitus Francis Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Wahashamu maaskofu, Wana Kayanga, hatukuja hapa kuwapeni pole, alikutuleta hapa na kuwapa pole. Tumefika hapa kuwapongezeni na kumwombea huyu shujaa, shujaa wa imani na mzee wa hekima wa miaka 96. Tumekuja kuwapongeza. Huyu ni shujaa ambaye tutakiwa kulia. Kwanza, kadiri ya Zaburi ya 90 aya 10 tunaambiwa kwamba umri wa kuishi ni miaka 70, ikiwa na afya njema miaka 80, lakini yote ni shida na taabu. Juu ya shida na taabu hizo ameongezewa bonus ya miaka 16 kwa miaka 96, na akapambana akaibeba. Si ni shujaa huyu? Mzee wa hekima, amejaa na hekima katika umri huu, akili haikutetereka. Kwa hiyo tunapongeza. Pili, tunamshukuru Mungu na kuwapongeza kwamba huyu shujaa wetu amekuwa ni nabii, ni kuhani na mchungaji kipindi cha miaka 65 akimtumikia Mungu kama nabii, kuhani na mchungaji. Pili, tunapongeza na kumshukuru kwa namna ya pekee Askofu Jovitus Mwijage kwa mahubiri yake. Tunashukuru kwa wasifu uliotolewa mwanzoni mwa adhimisho takatifu la misa, neno la wanashirika la masista mabinti Bikira Maria Msaada Daima, neno la wanaukoo ilitoa picha nzuri na taswira nzuri ya shujaa wetu, jinsi alivyokuwa mwalimu na mlezi. Amenilea mimi, amenifundisha mimi mwaka 70 pale seminari ndogo Matabo, akitupiga msasa kwa namna ya kujiunga na seminari na kuishi maisha ya seminari. Mimi nikiwa na Padre Andreas Birwa Mungu na Padre Erasmus Baina, Padre Kotintini, Monsignor Pius Mutezwa, basi ametufunda, ametulea. Tunamshukuru. Pia namshukuru kwa kuwa baba na mama, baba na mama kwa kulea shirika la masista mabinti wa Maria Msaada wa Daima, pia na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Alipambania kweli iweze kusimama na ikasimama. Kwa hiyo tunawapongeza sana wana Moyo Mtakatifu wa Yesu na masista mabinti wa Bikira Maria Msaada Daima kwa kuwa na shujaa kwa kuwalea vizuri. Kwa hiyo na nyinyi muendelee kufuata nyayo na kulea wengine kusudi shirika hilo la kitawa liendelee kupanuka na shirika hilo la kitume la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Tunamshukuru sana. Mengi yamezungumzwa, iliyobaki ni kuendelea kumwombea pumziko la amani huko mbinguni. Raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumeleta.
Washamu, mababa askofu, wapendwa wote, itifaki zikizingatiwa, tumsifu Yesu Kristo. Maneno nilionayo ni shukurani, sitarudia mengine, wengi wameongea juu ya nitatoa shukurani kwa yale ambayo naona yanastahili kutoka kwenye jimbo. Tunatoa shukurani kwa Mungu kwa zawadi ya maisha ya Padre Godfrey Kamala pamoja na utume aliyoufanya. Tunatoa shukurani kwa masista wote waliomhudumia kwa mashirika yote, na kwa namna ya pekee masista wa shirika la Bikira Maria wa Msaada wa Daima ambao wamemhudumia mwishoni. Asante sana kwa huduma mlioitoa. Pia tunatoa shukrani kwa mabradha wa Mtakatifu Karoli Lwanga. Nilipopita alinieleza akasema msaada wao unahitajika, na tukafanya utaratibu, mabradha wakawa wameenda huko kusaidia. Asante sana mabradha kwa moyo huo wa kuendelea kuwahudumia mapadre. Ninapenda kutoa shukrani kwa jamaa, ndugu na marafiki kwa msaada mlioutoa mwishoni mwa maisha yake alipokuwa anaumwa. Asanteni sana. Nachukua nafasi hii kutoa shukrani tena kwa masista wauguzi na madaktari wa hospitali yetu ya Kagondo kwa yote mlioyafanya kwa baba huyu alipokuwa hai. Asanteni sana, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwajalia moyo mzidi kuwahudumia na wengine. Ninatoa shukrani kwa mapadre wote na mashemasi kwa huduma ambayo mmekuwa mkiitoa kwake. Penda chukue nafasi hii kuwashukuru maaskofu waliotangulia, Baba Askofu Woma na Baba Askofu Method Kilaini ambao wamemhudumia kwa namna ya pekee, na wote ambao wamemsaidia. Asanteni sana mababa askofu. Natoa shukrani za dhati kwa waamini wote ambao wamekuwa wakifika pale Kagondo na kwa namna ya pekee wamekuwa wakipeleka zawadi na kuwajulia hali mababa wetu wa kiroho ambao wanaumwa wako pale St. Oscar. Tunatoa shukrani na wale wote ambao walikuwa wakienda kumtembelea kusali naye baba yetu huyu marehemu. Tunatoa shukrani kwa vikundi vya sala, kwa namna ya pekee vyama vya kitume na chama cha kitume cha Moyo Mtakatifu wa Yesu ambacho kila mara kilifika pale kumtembelea na kusali naye. Asanteni sana kwa kumuimarisha kiroho. Mwisho, ninashukuru kwa rambirambi zilizotolewa kwa namna ya pekee. Misa zimetoka jimbo la Kayanga, Imetoka kwa Profesa Rutinwa na mwenzake. Tunashukuru sana kwa rambirambi hizo, na pia tunashukuru kwa rambirambi zilizotolewa kwa jimbo, kwa masista wa Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, parokia na shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Asanteni sana. Tuendelee kumwombea baba yetu huyu, safari aliyoanza kuelekea huko mbinguni afike haraka ili aweze kuwa mwombezi wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Naomba sasa tusimame tuungane na wanachama wa Moyo Mtakatifu kwa sala.
Sala ya kumwaga marehemu wa shirika la Moyo Mtakatifu wa Yesu. Ee Mungu Mwenyezi, tunaomba na tunakukabidhi roho ya huyu mtumishi wako Padre Godfrey Kamala aliyekuwa mtetezi wa ibada ya Moyo Mtakatifu ya mwanao, aishi kwako na dhambi alizotenda kwa udhaifu wa kibinadamu uziondoe wewe kwa rehema ya huruma yako kuu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Ee Mungu Baba, tunaomba usikilize sala zetu zilizonyofu na upende kutazama nia yetu njema. Umjalie huyu mtumishi wako Padre Godfrey Kamala ambaye siku hii ya kumzika tunafanya ibada hizi takatifu, apate tuzo la heri pamoja na watakatifu na wateule wako. Ee Mungu Baba, unayetoa uzima na kutengeneza upya miili ya wanadamu, umependa wakosefu wakuombe wewe, usikilize sala tunazokutolea kwa majonzi kwa ajili ya roho ya huyu mtumishi wako Padre Godfrey Kamala. Uamuru roho yake ipokelewe katika mauti na kupata heri ya mbinguni pamoja na watakatifu wako. Ee Mungu Mwenyezi, mwanao Yesu Kristo alipokufa akazikwa kaburini, na siku ya tatu akafufuka na kupaa mbinguni, alituachia matumaini makubwa ya kuishi naye huko mbinguni, tukiwa tumefuata nyayo zake katika utumishi wake. Kwa unyenyekevu tunakuomba huyu ndugu yetu Padre Godfrey Kamala mtayemzika katika kaburi lililobarikiwa, roho yake ipokelewe katika uzima wa milele na afurahi na wenzake waliomtangulia kuingia katika furaha ya ufalme wa Mungu milele yote. Ee Bwana, na sisi tuliobaki nyuma, Mwenyezi Mungu atujalie neema ya kujiandaa maisha Zote za maisha yetu. Hapo baada ya kutumikia hapa duniani, hali tumeungana na kanisa lako, tukiwa na imani thabiti, tukiwa na faraja ya tumaini takatifu, na tukiwa na mapendo kamili kwa watu wote milele. Wetu huko katika ufalme wa Mungu
Pamoja na Kristo na malaika na watakatifu wote
milele na milele. Amina.
Inafuata sasa ibada ya mazishi. Karibu. Naomba watawa Bikira Maria Mama wa Msaada Daima, karibuni tuweke shada.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemuita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutauweka ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, na roho yake iingie katika raha ya milele. Tunakuomba ee Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote milele na milele.
Amina.
Wa Cheteso watafuata msalaba, naomba mpeleke Baba Askofu awe nyumbani. Na baada ya hapo itafuata gari litakapokuwa limebeba mwili wa marehemu, nyuma ya mwili wa marehemu wafiwa, na nyuma yao watawa. Baada ya watawa watafuata waombolezaji wengine, watafuata waseminaristi, mafrateli na mapadre. Mhashamu Askofu atakuwa nyuma yetu. Maseminari nyimbo. Naomba wafiwa mfuate hapo nyuma. Watawa naomba mtafuata nyuma ya wafiwa na wengine, na baada ya kufuata waseminaristi wote na wengine kama hivyo.
Enda ujue mu makaburi. Kidogo bakutaro moto kwa mgambie mwanzo mgambira pala na ya yeshi. Nyuma baikuvuga Flori. Ngambie sister kutangu. Sasa Flori chaba sister kubatabu.
Mpendwa mfuatiliaji wa ukurasa wetu wa Facebook Radio Mbiu Sauti ya Faraja, basi endelea kuungana nasi tukiwa tunaelekea mazikoni, sehemu ambayo imeandaliwa kwa ajili ya maziko ya mpendwa wetu. Karibuni tuendelee kufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Kwa mbali kama unavyoona, sababu ni mwanashirika, unaona wanashirika wakiwa pamoja ili kwenda kuhakikisha kwamba tunamsindikiza ndugu yetu Baba Padre katika nyumba yake ya milele. Wakati huu katika adhimisho la misa hii, basi mwazimishaji mkuu alikuwa Mhashamu Jovitus Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Alishirikiana na maaskofu wastaafu Mhashamu Askofu Desiderius Rwoma, Mhashamu Askofu Methodius Kilaini pamoja na askofu wa Jimbo Katoliki la Kayanga Mhashamu Askofu Vincent Rweyongeza.
Kwenu biliaga mwangu bilisige byera mwigulu omwigulu mperwa omwigulu tulibona Mungu omwigulu mperwa omwigulu tulibona Mungu.
Tuombe. Ee Mungu, ulibariki kaburi hili, uweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humu, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kuwaombea wazima na wafu. Ndugu zangu, tumuombe kwa unyenyekevu Mungu Baba wa rehema kwa ajili ya ndugu zetu waliofariki. Tuitikie, twakuomba utusikie.
Twakuomba utusikie.
Ee Bwana, uwasamehe kwa wema dhambi zao, uzipokee kazi zao njema.
Twakuomba utusikie.
Tuombee wote wanaohuzunika kwa kifo cha ndugu huyu. Ee Bwana, uwatulize wote waliofiwa.
Twakuomba utusikie.
Tuombeane sisi wenyewe ambao tu wasafiri hapa duniani. Mungu atuimarishe na kutudumisha katika utumishi wake mtakatifu.
Twakuomba utusikie.
Ee Mungu Mwenyezi, kwa imani tunasadiki kifo na ufufuko wa mwanao. Tunaomba utujalie sisi na ndugu zetu marehemu tufufuke katika furaha tunaombayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Tuimbe wimbo unaofaa.
Waumini marehemu.
Mwenyezi Mungu amependa kumuita kwake huyu ndugu yetu toka uzima huu. Tunauweka mwili wake udongoni, urudie ulikotoka. Kristo amefufuka wa kwanza kutoka wafu. Tunamkabidhi huyu ndugu yetu kwa Bwana. Bwana ampokee katika amani yake na mwili wake amfufue siku ya mwisho. Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyoanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Wewe ni mavumbi, utarudia kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho.
Wanaotangulia kuweka udongo washa maaskofu, tafuata waheshimiwa mapadri. Naomba popote pale mlipo unatoa udongo, na wakati wa kuweka uiname kwa sababu ya vumbi. Wakuu wa mashirika ya kitawa karibu. Mabinti wa Bikira Maria mama wa msaada wa daima, atakayeweza alipo, na wafiwa wote. Chukua udongo pale ulipo kidogo, na wakati wa kuweka uiname zaidi ili tuepuke vumbi. Karibu kwa nyimbo. Mapadre wote mlio karibu. Sasa ikiwezekana na wote, sababu udongo ni mwingi kila sehemu tulipo.
Chendi tungwane byeiguru.
Karibuni watawa, hapo ulipo unatoa udongo. Karibuni wafiwa. Wafiwa hapo mlipotoa udongo, jongea. Wanashirika wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, Bikira Maria mama wa Rozari, karibu kutoka Kigwile. Na wanashirika vyama vingine vya kitume, karibuni. Naomba mnapoweka inama kidogo tupunguze vumbi.
Ndivono buturo bundi Munsi shura makumi kusha shusho kuobona mugenzi
Asanteni. Sasa nadhani waliokwisha kufika watatuwakilisha wengine. Tunashukuru ambao mmeshakuja, mnatosha. Asante sana, takuwa tumewakilishwa vizuri. Naomba tuwapishe sasa vijana walete hayo mawe ya kuziba kaburi.
Imuka tumuonele Yesu, imuka tumuonele. Kikale kyaishechwe harima bakuru baitu kagende nanye ndibashanga
Tumuondele. Baba toero mo bambo gasha dotonza bali kuna fala totunga barebe nyuma Kristo tulikanile webembeire niwe Yesu imuka tumuondele imuka tumuondele.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima kwamba maisha ya hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu atuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu. Tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umuangazie.
apumzike kwa amani.
Amina.
Uandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu aliyetukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani.
Amina.
Akristu le
No musalaba gwa Yesu ni orufu nobulora byalwana byasingangana singa singa musaraba niwo tushubiza muno bagumise abarungi baganyira bafakare. Bakoreise Yesu niyo yajwereiro kwamba okwamba bwe n'amaizi nibyo byatwogiza mafu. Singa singa musaraba niyo tushubiza muno bagumise abarungi baganyira bafakare. Oleka ya Daudi akasiga bilangile hati muri bona Mungu alitwaza.
Abantu omuti singa singa musaraba niwo tushubiza muno bagumise abarungi baganyira bafakare.
Tutaweka mashada. Naomba la kwanza atapewa Mwasha Maskofu Jovitus Francis Mwijage, Mwasha Maskofu Vincent Almachius Rweyongeza, Mwasha Maskofu Methodi Kleini na Mwasha Maskofu Desiderius Rwoma. Na nitaomba apewe kiongozi wa UMAWATA Mheshimiwa sana Monsinyori shada moja, naomba muwapatie. Karibuni wa baba. Karibu mpatie. Karibuni washa maskofu. Naomba wakuu wa mashirika ya kitawa karibu. Baada ya washa maskofu, Mheshimiwa Padre Faustini tuwakilishe mapadre na gombera wa seminari ya Rubya, Padre Profilio, naomba tumpatie shada. Sasa baada ya hapo nawaalika wote ambao mlikuwa mmejiandaa baada ya wakuu wa mashirika ya kitawa na nyinyi wengine wote mtaweka. Padre Profilio Mlokozi. Sasa naomba wale wote mlio na mashada karibu myaweke, wenye mishumaa iwashe. Walio na mishumaa naona mazingira yameshakuwa magumu kidogo, naomba wale wenye mishumaa huo mmoja uliowashwa uwekwe, mingine muiweke hapo, watakapomaliza kujengea wataiweka vizuri, waiwashe, watusaidie kuiwasha. Naomba msiweke karibu, msije mkayaunguza yote. Naomba nitoe matangazo haya yafuatayo. Waheshimiwa mapadre, na wakumbusha, tunatoka hapa tutaandamana, tunaelekea kanisa la Kituntu Takatifu Maria. Tutasali sala ya Malaika wa Bwana na hapo tutaketi ili tumsikilize askofu. Wakuu wa mashirika ya kitawa, Mheshimiwa Sista Prudensiana Kilungo na Sista Jeni, nitawaomba mwingie kwenye mesi ya mapadre. Masista mtaelekezwa eneo lenu hapo mbele ya jengo la utawala mtakapopata mlo wa mchana, na wafiwa upande huo huo hapo mbele, na wengine wote. Mwashamu Baba Askofu anawaalika kwa mlo wa mchana. Naomba tutafuata maelekezo yale tutakayopewa tukishafika kule, lakini mtasubiri kwanza mapadre na washamu askofu tutoke katika eneo hili kwa maandamano, na hapo ninyi wengine mtafuata.
Wapendwa katika Kristo, mwishoni hapa ninapenda nitoe zaidi shukurani kwa tendo hili ambalo tumelifanya, tendo la huruma, tendo la upendo na tendo kubwa la kiimani na matumaini. Nawashukuru kwa namna ya pekee Baba Askofu Almachius Rweyongeza uliyetoka jimbo la Kayanga na wale wote waombolezaji ulioandamana nao. Nawashukuru kwa namna ya pekee ndugu na jamaa ambao umetoka sehemu mbalimbali mkaja kufanya tendo hili la kiimani na tendo la huruma. Nawashukuru maaskofu wetu wastaafu, nashukuru mapadre, mashemasi Watawa wote, waseminarista ambao wameshiriki kuchimba kaburi, wanahabari ambao mmekuwa mkirusha matangazo ya haya tuliyokuwa na ibada hii ya mazishi mbashara, na wote walioshiriki katika ibada hii, kwanza misa takatifu na ibada ya kumalizia kumsindikiza baba yetu, babu yetu, ndugu yetu katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Nasema asanteni sana na Mwenyezi Mungu awabariki kwa tendo hili ambalo mmelifanya. Na sasa tupate baraka ya mwisho. Bwana awe nanyi. Jina la Bwana litukuzwe. Msaada wetu katika jina la Bwana. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Nendeni na amani. Tunatanguliwa na watumishi wachetezo, watafuata mwenye msalaba, watafuata watumishi wengine, mashemasi, mapadre na washa maaskofu. Naomba wengine msianze kuondoka, kwanza tuondoke. Wanakwaya, karibu kwa nyimbo.
Msikilizaji wa redio Mbiu Sauti ya Faraja Kagera, na wewe uliyetufuatilia katika ukurasa wetu wa Facebook Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tunakushukuru kushiriki nasi katika maadhimisho ya misa takatifu ya mazishi ya marehemu Padre Godfrey Kamala, padre wa Jimbo Katoliki la Bukoba. Misa hii imeadhimishwa na Mhashamu Askofu Jovitus Mwijage, askofu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, akishirikiana na maaskofu wastaafu pamoja na mapadre. Mhashamu Askofu Desiderius Rwoma, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, Mhashamu Methodius Kilaini, askofu mstaafu wa Jimbo Katoliki la Bukoba, pamoja na askofu wa Jimbo la Kayanga, Askofu Vincent Rweyongeza. Padre Kamala alifariki usiku wa kuamkia Alhamisi Februari 27, 2025 katika hospitali ya Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Kagondo, Jimbo Katoliki la Bukoba. Katika homilia ya Baba Askofu Jovetus Mwijage amegusia haya: moja, ikiwa kusali kila wakati na iweni na moyo wa shukrani, lakini pia kutafuta utakatifu ni kutomwogopa, kupambana na mabaya, lakini pia mtumikie Mungu kwa upendo. Ni haya ambayo ametuasa sisi, ni ujumbe wake katika siku hii ambayo tunamwaga Baba Padre. Raha ya milele umpe he Bwana,
na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani.
Matangazo haya yaliletwa nami kwa upande wa Facebook, ulikuwa nami Eradius Mkiza Franci nikishirikiana naye mwakilishi wa Jimbo Katoliki la Bukoba Goreti Rwamizigo. Upande wa Facebook Radio Mbiu Sauti ya Faraja ulikuwa naye Deusdedith Bombo, huyu ni varantia toka Jimbo Katoliki la Bukoba, anafanya utume wake Kagondo Parokia. Lakini pia upande wa picha na video ulikuwa naye Patrick Tibanga. Nakutakia usikilizaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kupitia FM Radio Mbiu Sauti ya Faraja pamoja na ukurasa wetu wa Facebook Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Narudisha matangazo haya studio za Radio Mbiu Sauti ya Faraja kwako Datius, na tumsifu Yesu Kristo.